بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1447, tukiwa katika nchi ya Zanzibar, tuendelea na daura yetu hii ilmia. Kabla ya kuanza darsa yetu hii, mwanzo natanguliza salamu za Sheikh Badr Al-Anazi hafidhahu Allah Ta'ala kwenu nyote na kwa masheikh, inshallah nitazifikisha biidhnillah. Wamenitumia ujumbe niwasalimie nyote na awaombea dua, Allah wape tawfiq katika kila mnachokifanya katika kheri. Jambo la pili, kabla sijaingia, niliahidi kuwa nitakuja kusoma insha Allah Taala maneno ya Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Mira al-Ba'labaki Shafi'i rahimahullah Taala. Kasema kuwa huyu ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah Taala, katika wanafunzi wake miongoni mwa wanafunzi wa karibu, ambaye ni sababu ya kuhifadhi ilmu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah Taala, kwa sababu yeye ndiye aliandika barua kuhusia zikusanywe risala na vitabu vya Sheikh al-Islam viandikwe na vitumwe katika sehemu mbalimbali ili ile ilmu isipotee. Na huyu bwana kadhalika, kuna tukio sitalieleza hapa, lakini yeye ndiye amepokea tukio lililotokea katika maisha ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, namna alivyopambana na majini na mashaitani. Sheikh al-Islam alivamiwa na majini na kumlazimisha kuwa awatume awe atafanya kazi na wao, akakataa Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Kuna tukio refu alieleza rahimahullah ta'ala Ibn Mira al-Ba'labaki rahmatullahi alayhi, amelipokea tukio hili moja kwa moja kwa mwalimu wake Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Yaqulu rahimahullah ta'ala, asema rahmatullahi alayhi katika ile barua aliyoandika kwa wanafunzi wenzake ambao wote ni wanafunzi wa Sheikh al-Islam rahimahullah, katika kuwahimiza kuandika yale aliyoyawacha katika ilmu. Sheikh al-Islam asema: fala tayasu min qabuli alqulubi alqaribati walba'idati likalami shaykhina fa innahu walillahi alhamdu maqbulun taw'an wa karha. Asema msikate tamaa na kutoelekea kwa nyoyo za watu katika kukubali maneno ya Sheikh al-Islam katika asri hii tunaoishi, sababu Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala aliishi katika wakati ahlul bid'ah walikuwa na nguvu sana. Hata yeye Ibn Mira al-Ba'labaki aliwahi kupigwa na makhurafi, khurafiyun as-sufia waliwahi kumpiga wakamfukuza Misri, akapigwa na alikuwa akiishi katika kujificha kwa sababu namna walivyokuwa na nguvu al-khurafiyun. Khurafiyun wakiwa na nguvu hawatakuwa na huruma na mtu yoyote, kama vile Rafidha. Rafidha wakipata nguvu wakati wowote wala hawaoni ni kitu kikubwa kwa wao kuua ahli sunna. Na haya ndio mlikuwa mkiyaona katika nchi ya Suria na mpaka leo katika nchi ya Iraq na katika nchi ya Yemen na kwingineko. Kwa huyu bana akamwambia msikate tamaa kuwa watu wa karibu na wa mbali wakataa maneno ya Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala. Jueni kuwa maneno yake yakubalika, mpende msipende, kwa zile hujja zilivyokuwa na nguvu. Kisha akasonga mbele akasema maneno haya, haya ndiyo maneno ambayo jana ndiyataja. Asema wa wallahi, wakati ule yuwasema maneno wa wallahi insha Allah la yuqimanna Allah subhanahu linasri hadha alkalam wa nashrihi wa tadwinihi wa tafahumihi واستخراج مقاصده واستحسان عجائبه وغرائبه رجالا هم الآن في أصلاب آبائهم.
Haya maneno nilikuwa nakusudia kuyataja. Asema wa wallahi, na apa kwa jina la Allah, insha Allah utakuja wakati, insha Allah la yuqimanna Allahu linasri hadha alkalam, Allah atamsimamisha baadaye yule atakayenusuru maneno haya ya Sheikhul Islam, wa nashrihi, na kuyaeneza, wa tadwinihi, na kuyaandika, wa tafahumihi, na kuyasomesha na kuwafahamisha watu maneno haya, tena wastikhraji maqasidihi wastihsani ajaibihi wa gharaibihi, kadhalika kutoa yale makusudio na malengo ya maneno yale na kupendezewa na ajabu ya yale maneno na namna yalivyokuwa gharib maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah. Nani hao? Rijalan hum ila al-an fi aslabi abaihim, kuna waume watakuja huko mpaka sasa wako katika uti wa mgongo wa baba zao. Yani katika mustakbal watu watakuja kujua uzito wa maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Miaka ikapita, qurun, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake akaleta daula ya Saudia, na daula ya Saudia hii imesimama mara tatu, ad-dawlatu al-ula wa-thaniya wa-thalitha. Hii ambayo sasa yaishi ni ad-dawlatu ath-thalitha, kila ilipoangushwa ikasimama. Katika hii ad-dawlatu ath-thalitha ndio kukatokea mwanachuoni Ibn Qasim rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye atakuwa ni babu yake Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim, ambaye ndio imam wa Al-Masjid An-Nabawi. Akapewa amri na mfalme ya kuenda kukusanya kila kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ulimwenguni, na wakawa wako tayari kulipa pesa zozote kwa ajili ya ile ilmu kukusanywa. Na naam, wakazunguka, na wewe waweza kushangaa vitabu na rasail za Sheikh al-Islam zingine zilipatikana Ufaransa, zingine zilipatikana Ujerumani. We vitu hawana hawa tarehe katika ninio zao, katika nchi zao, mpaka wataazaz na tarehe ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, na wala hawajui maana yake nini. Vitabu tu vimewekwa, wasema hivi vya zamani hivi, vikakusanywa vile vitabu. Ndio leo sisi tusoma Majmu' al-Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Si yeye aliandika Majmu' al-Fatawa, la, zile ni risala zimekusanywa na Ibn Qasim rahimahullah, akaziweka katika kile kitabu akakiita Majmu' Fatawa wa Rasail wa Kutub Sheikh al-Islam Taymiyyah rahimahullah ta'ala, akakusanya vyote pale ndani. Na mpaka leo mara baada nyingine hupatikana rasail za Sheikh al-Islam katika makatibi ya zamani. Na subhanallah, namna Allah alivyojalia baraka katika maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah. Na haya tukumbusha maneno hapa aliyozungumza Al-Ba'labaki rahimahullah, akasema rijalan hum ila al-an fi aslabi abaihim, wanaume ambao mpaka sasa wako katika uti wa mgongo wa baba zao. Na wakatoka watu, nchi nzima ikasimama kwa ajili ya kunusuru vitabu na ilmu aliyoiacha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, yarhamkallah. Jana ilikuwa munasaba wa kutaja maneno haya, ni namna gani Allah anavyomnusuru yule anayetetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa daia asirudi nyuma, bimaana akawacha kubainishia watu haki kutokamana na batil. Wengi katika watu huchagua usalama, bimaana hataki yeye kugongana na mtu yoyote, kwa sababu katika usalama ndiyo nafsi yabakia na utulivu. Kwa hiyo hata ikiwa kuna ahlul bid'ah hataki yeye kuwazungumza. Mlinganizi yoyote anapolingania hatakikani kuogopa kubainisha hali ya watu wa haki iko vipi na watu wa batil iko vipi. Abainishe na kuweka wazi, pamoja na kuwa twasema kila mmoja aangalie hali ya pale anapoishi. Ikiwa katika kuwabainisha watu wa batil kwa kuwataja majina italeta fitna na faudha katika da'wa, basi uwe wachunga ile mipaka ya maslaha ya da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Lakini ikifikia kuwa Allah amekupa uwezo waweza kubainisha, basi usiwache watu wa batil, kwa sababu ukiwawacha watu wa batil, ile batil itazidi kuenea.
Na watu watazidi kuhadaiwa wakati wewe waijua haki umenyamaza. Wallahu almusta'an. Tulianza na utangulizi wa asbabu linhirafi anil aqidati sahiha. Katika kikao kilichopita tumeanza kuzungumzia mpaka tukafikia asbabu linhiraf anil aqidati sahiha, tukasema kuanzia leo insha Allah tutazitaja sababu moja baada ya nyingine, sababu zilizowapelekea watu kuiwacha itikadi sahihi, pamoja na kuwa itikadi sahihi iko wazi sana. Mtu aweza kujiuliza kwa nini itokee mtu aiwache haki wakati haki iko wazi, ukamwona mtu ameikataa ile haki? Kuna sababu nyingi sana. Hapa tutataja baadhi ya sababu, si zote, baadhi ya sababu, ikiwemo asli ya sababu zote ukiangalia makini, aljahlu. Aljahlu bilaqidati sahiha, ni mtu kutoijua itikadi sahihi, akawa ni mjinga katika itikadi sahihi, bisababi al-i'rad an ta'allumiha wa ta'limiha. Na hii ni kwa sababu ya mtu kupuuza, asiweke wakati wa kujifunza itikadi sahihi, na yule anayejua akawa haifundishi ile itikadi sahihi, au qillati alihtimami wal inayati biha, au uchache wa kuwa na ihtimam na kujishughulisha na kuisomesha itikadi sahihi na kujifunza, hatta yanshaa jailun la ya'rifu tilka alaqida fayataqidu alhaqqa batila walbatila haqqan. Na kila umri ukisonga mbele kutakuja na kizazi ambacho kitakuwa hakijui ile itikadi sahihi, wakaitakidi haki ni batil na ile batil kuwa ndiyo haki. Na hivi ndivyo tunavyoishi leo katika sehemu nyingi sana. Kuna mmoja katika wanafunzi wetu tuliosomesha alikwenda kwao kufanya da'wa, akasoma kisha akaenda kwao kufanya da'wa. Kule kwao ule ukhurafi ulivyokita mizizi ni nchi fulani. Mimi nawajua baadhi yao, nishawahi kukutana wao, hata katika swala mtu katika intiqalati hizi wasema nini? Allahu akbar, sio? Wallahi na swali na mmoja asema Muhammadin Allahu akbar, wallahi na swali naye ubavuni, kila anapokwenda Muhammadin Allah, Muhammadin samia Allahu liman hamida. Mwanzo mtaja Mtume sallam, kisha ndio Allah, katika swala nzima. Na yuwaswali hivyo maisha yake, swala zote aswali hivyo. Hajaribu mwambie hakuna Muhammadin Allahu, ni Allahu akbar, hapo wamswalia Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale aweza kukuita kafiri. Ni watu kutoka sehemu fulani sihitaji. Siku moja tumekwenda kuswalia maiti katika watu hawa, aliyeswalisha pale akawa ni mtu wa sunna. Wallahi nimeona na macho yangu zaidi ya nusu waliohudhuria pale hawakuswali nyuma yake, hawakumswalia maiti. Tena nawasikia waambiana Wahabi, Wahabi, Wahabi. Ile neno Wahabi lilivyoenea wakasema msiswali nyuma yake, kafiri huyo. Sasa wewe enda kufanya da'wa kwa watu hao na watu wako, sasa huwezi kukimbia. Asema mimi nasomesha sunna na tauhid, wale jamaa wasema kumekuja mshia. Wallahi, na wao makhurafi wasema kumekuja mshia mjini, chungeni msimsikilize. Vipi utamwomba Allah peke yake? Vipi? Na makaburi yote haya, na sisi tumezoea tangu babu zetu tuomba kupitia makaburi haya, huyo aje kutuambia tumuombe Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndiyo hali ya baadhi ya mujtamaat, wamefikia hadhidh katika jahl mpaka wakaona kile kilichokuwa ni haki ni batil na ile batil wakaiona ni haki. Wala usishangae hii yafikia hali kama hii. Qala ta'ala bal kadhabu bima lam yuhitu bi'ilmihi walamma ya'tihim ta'wiluhu.
Ni wangapi ambao hukadhibisha jambo ambalo hana ilmu nalo? Al-Imam Sa'di katika kuieleza hii aya, tumenukuu maneno yake lakini kwa kubadilisha kidogo, falladhi hamalahum ala at-takdhib bilquran almushtamil ala alhaqq alladhi la haqqa fawqahu annahum lam yuhitu bihi ilma, kilichowapelekea kufaru Quraish kuikadhibisha Qur'an ambayo ndani yake kuna haki tupu, hakuna mfano wake, hakuna haki iliyoko juu ya kitabu cha Allah. Sababu iliyowapelekea huko, annahum lam yuhitu bihi ilma, kwa sababu walikuwa hawana ilmu nayo, elimu yao haikuzunguka kuifahamu Qur'an. Falau ahatu bihi ilman wa fahimuhu haqqa fahmi la adh'anu bitasdiq bihi, lau kama wangelikuwa wana ilmu na hii Qur'an wakaifahamu haki ya kufahamika, basi wangejisalimisha na kuisadikisha hii Qur'an. Lakini wamekadhibisha kwa kuwa hawajui. Na hivi ndivyo ilivyo ukitizama, wengi katika wale wanaoipinga haki ni kwa sababu hawaijui, na kuna wale waliowawekea vizuizi vya kutoisikia ile haki na kuifahamu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, wal asbabu al-mani'atu min qabuli al-haqqi kathiratun jiddan, sababu zinazomzuia mja kuijua haki na kuikubali ni nyingi sana. Sababu zinazomzuia mtu kuikubali haki ni nyingi mno. Faminha aljahlu bihi, katika sababu hizo ni mtu kutoijua ile haki, akawa ni mjinga katika kuijua haki. Wa hadha sababu huwa alghalibu ala akthari an-nufus, na sababu hii ya jahl ndiyo zaidi katika nafsi za watu wengi katika wale waliofuata batil. Fa inna man jahila shay'an aadahu, kwani mtu yoyote ambaye ana jahal, bimaana hajui kile kitu, mara nyingi hukipinga na kukifanyia uadui. Waada ahlahu, na kuwafanyia uadui wale walioibeba ile haki. Na hii ndiyo hali ambayo utaiona kwa wengi katika wale ambao hawaijui haki, huichukia na kuwachukia wale walioibeba ile haki. Bali kuna wengine achukia, akiuliza wachukia kitu gani kwa mtu fulani katika walinganizi wa haki, asema basi tu mimi simpendi, basi tu mimi simpendi. Na pengine yule anayezungumza naye ndiye huyo aliyezungumza hiyo haki, yeye hamjui. Na hivyo hivyo kwamba mimi simpendi tu, hamjui huyo mtu, lakini yeye hapendi tu, kwa sababu ile haki haijui. Kwa ujinga aliokuwa nao akawa aichukia ile haki na kumchukia mtu wa haki kwa sababu haijui ile haki, na lau kama angelijua singefanya hivyo. Waqala Sheikh al-Islam rahimahullah, wala tajidu ahadan waqa'a fi bid'atin illa linaqsi ittiba'ihi lis-sunnati ilman wa 'amalan, asema hautampata mtu yoyote aliyetumbukia katika uzushi isipokuwa ni kwa upungufu wake katika kuifuata sunna kwa ilmu, bimaana kwa kuisoma ile sunna, na kwa amal, kwa vitendo. Kisha akasema wa illa faman kana biha aliman walaha muttabi'an, la si hivyo yule anayekuwa ni mjuzi wa sunna na anayefuata sunna, lam yakun indahu da'in ila albid'ati, hakuna kitu chochote kinachomlingania yeye na kumvutia katika bid'a, maadamu yeye sunna. Anayejua sunna itakia nini bid'a? Hana haja nayo ile bid'a. Fa innal bid'ata yaqa'u fiha aljuhalu bisunna, bid'a wanaangukia ndani yake mara nyingi ni wale wajinga wasioijua sunna. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi yale tunaotakikana kuyasema baada ya swala za faradhi. Nenda leo katika misikiti ya ahlul bid'a utakuta kuwa baada ya swala ya faradhi wana mengine wanaoyasema sio yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika wale wanaokariri kila siku zile adhkar walizozitunga, ukiwauliza hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kusema nini, hawajui. Wengi katika wao hawajui kile alichokifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kukisema katika sehemu kama ile.
Nachukua mizani hii katika sehemu mbalimbali, utakuta kuwa Uislamu katika kila anachokifanya Muislamu kuanzia kuamka kwake mpaka kulala kwake, Uislamu umempa njia na mfumo namna gani atafanya Muislamu. Mpaka katika tendo la ndoa Muislamu amefundishwa dhikr ya kuileta katika tendo kama lile, mpaka katika kuingia chooni. Na hapa yanikumbusha, tulikuwa na ikhwa tuzungumza, kuna watu waita choo msala, aona ni adabu kuita choo msalani. Si adabu. Msalla ni sehemu ya kuswalia, choo ni kile watu wakivihaja mle ndani. Sasa hawa jamaa wa koloni wakaja kutufanya sisi ati katika adabu kusema msala, kumbe sisi wenyewe twatukana dini yetu bila kujua. Tukashika kwa minda msalani, samahani, hata ikiwa ndiyo lugha iliyozoeleka na mababu na mababu. Kama wao waliwachezea akili, sisi walikuwa hawajui. Kwani niwaulize, msalla nini? Musalla ni sehemu gani? Sehemu kuswalia. Vipi utaita choo? Nenda zangu msalani, wewe utakuswali kule? Wewe swali msikitini, waswali kwenye musalla. Kwa hiyo msishtuke nikisema chooni, nasema kusudi kwa sababu kwaitwa hivyo, hakuitwi msalani. Mpaka dua ya kuingia chooni tumefundishwa. Subhanallah, ma a'dhama hadha ad-din. Ikiwa hii dini haikuacha kutufundisha mpaka dua ya kuingia chooni, basi maulidi tu insauliwa, na jambo kubwa mno kama hili. Haiwezekani. Basi hata kama hujui kusoma gazeti, pia picha uoni. Wewe walibeba gazeti juu chini na waona kichwa cha rais kimegeuka chini, basi utakuwa mzuka mno. Vipi itakuwa dini iliyokamilika kiasi hiki? Kuna jambo ambalo itawacha, ndio utajua kuwa ni sisi ndio wenye upungufu wa kutosoma ametufundisha nini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wewe huwezi kwenda chooni kwa mfano ukawa badala ya kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, wewe enda pale wasema Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Sasa hii dua ni ya msikitini na hii ni ya chooni, ni vitu viwili tofauti. Umejuaje wewe kutofautisha Muislamu? Kwa sababu umesoma alisemaje mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tukienda hapa tuseme nini na hapa tuseme nini na pale tuseme nini. Wallahi hakuna sehemu taja yoyote Uislamu haukukupa muongozo wa namna ya kuamiliana katika sehemu kama ile, mpaka katika mabiashara haukuacha chochote. Alhamdulillah. Na sisi kila siku tutasema radhitu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin nabiyan. Nini maana yake? Kwa nini useme wa bilislami dinan kisha bado kuna mengine wayataka nje ya ile dini ya Uislamu ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini wasema kuwa umeridhia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wako na una wengine unaowafuata wanaokwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi wewe hujaridhia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wako. Ikiwa ni mkweli umeridhia, basi utayaridhia yale aliyokuja nayo yote, utayafuata. Na mara ngapi ahlul bid'ah haswa katika awam wanapoteke, nakupa mfano na wewe nenda utauona huu mfano hai. Katika familia zetu hakukosekani watu walio na mtihani kama hii. Waangalie wakati wa kula, lazima utamkuta kuna mmoja wawili wakati anapokula akinwa maji anwa kwa mkono wa kushoto, wengi sana. Na kuanzia leo nikikwambia haya maneno, ukikaa na ami mwangalie, muulize kwa nini bwana unwa maji kwa mkono wa kushoto, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam sema fa inna ash-shaytana ya'kulu wa yashrabu bishimalihi, akatukataza kujifananisha na shaytan. Atasema sitaki kikombe kifanya nini kichafuke, mwambie nitakuoshea mimi, nitakuoshea mimi, tumia mkono wa kulia. Lakini makosa, kesho njoo utamwona yule yule atumia mkono wa kushoto kunywa tena maji. Na mimi nawajua baadhi ya familia zetu wakiona watu wa sunna wamekuja, sema haya jamaa, mkono wa kulia, mkono wa kulia, washakuja, washakuja, wallahi alazim, sema kama washakuja hao, kinwa tu utaambiwa, ukinwa tu utaambiwa. Sasa sisi hatukuachiwa chochote isipokuwa dini yetu imetufundisha ni kufuata tu, kula, Kunywa, hata namna ya kula tule vipi pia tumeelekezwa. Ukishiba wasema nini, ukitaka kulala wasema dua gani, adhkar gani waleta, ukiamka kuna adhkar zake, ukitawadha wasema nini, ukimaliza wasema kitu gani. Hatukuachiwa chochote isipokuwa tumepewa mwongozo. Falhamdulillah ala ni'mati alislami was sunna. Sheikh al-Islam asema fa innal bid'ata yaqa'u fiha al-juhalu bis-sunnah, ukiwa huijui sunna katika ile sehemu utatia bid'a. وقد لا يعذر الإنسان بالجهل وذلك إذا كان راضيا بضلاله وانحرافه. Na huenda mtu asipewe udhuru katika ule ujinga, katika kukhalifu kwake sunna, eti akadai kuwa yeye ni mjinga hajui, ikiwa ataridhia ule upotofu wake na kupinda kwake. Mu'ridan an talabi al-adillati ash-shar'iyya, apuuza yeye kutafuta dalili za kisheria, kisha akiulizwa sema mimi sikujua. Yani aona ana udhuru kesho mbele ya Allah kuwa akiulizwa kwa nini hili jambo umefanya makosa, asema mimi nilikuwa sijui. Hivi ni waulizeni, sauti za ulama na mashayikh na duat na tulab alilm min ahli sunna hazijafika kwa watu kuwa haifai kuomba maiti, haifai kwenda kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna msikiti mtaani pale wa sunna, kuna kijana talib ilm amekaa pale asomesha al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba', al-usul al-sitta, nawaqid al-islam, kitab at-tauhid, kashf ash-shubuhat. Mumuita nani mtaani pale makhurafi? Mumuita Wahabi. Huyu Wahabi katika khutba zake pale akizungumza, azungumzia umuhimu wa tauhid na hatari ya shirk. Kila wakati awakumbusha watu fadhila zinazopatikana kwa mtu kushikamana tauhid na hatari iliyoko ndani ya ushirikina. Kisha wewe bado wamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai ya kuwa mimi siwezi kwenda kusoma pale kwa sababu yule anayesomesha pale nani? Wahabi. Hivi waona una udhuru kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo chako unachokifanya hiki, wakati haki ishakujia mpaka kwenye milango yako, wewe ukaikataa. Yaqulu Sheikh al-Islam rahimahullah, ويلحق الذم من تبين له الحق، من تبين له الحق فتركه. Atalaumiwa yoyote anayebainikiwa na haki kisha ile haki baada ya kumbainikia akaiwacha kwa kukusudia, kusudi akaiwacha. Au man qassara fi talabihi hatta lam yatabayyan lahu, au akafanya upungufu katika kuitafuta haki mpaka ile haki haikumbainikia. Au a'rada an talabi ma'rifatihi lihawan au likasalin au nahwi dhalika, au akapuuza kuitafuta ile haki na kuijua ile haki kwa sababu ya matamanio yaliyoko ndani ya nafsi yake, au kwa sababu ya uvivu. Na hapa pia tuwalaumu baadhi ya ndugu, pamoja na kuwa hatuweki katika daraja ya makhurafi, lakini kwa nini baadhi ya ndugu zetu ambao ni watu wa sunna yafikia wakati kuwa tulab alilm katika ahli sunna wasomesha misikitini, hatuna wakati wa kukaa chini kuwasikiliza? Basi alfajiri asema yuwakimbilia kazini, adhuhuri kuna darasa asema narudi kazini, alasiri na ahli sunna jazaahumullahu khairan ma gassaru, Allah ibarik fihim. Utapata msikiti wa sunna kila swala angalau hata hadithi moja yasomwa pale, watu wafaidika. Haya, tukupe udhuru gani baada al-maghrib? Kwenda kuangalia habari. Kwani kule kwenye habari uenda kupata khairi gani kule? Habari ikianza tu, kuna mama mmoja amekatwa kichwa. Siku ya pili, kuna bwana mmoja ameiba mrundu wa pesa. Siku ya tatu, kuna shekhe mmoja ametiwa kotini kwa sababu ya kuwatapeli watu hija. Ya nne, hakuna habari nzuri. Na ndio maana wewe huwezi kununua gazeti hapa kama habari ni nzuri. Rais wa Zanzibar amefanya uvumbuzi wa kujenga barabara mara huambiwi hivyo. Headlines ni habari mbovu tu za kuwakatisha watu tamaa na kuwavunja watu moyo, ndio magazeti na ndio mahabari. Awacha darasa ya ilmu Enda zake kwenye vigaro kama hivi, na yeye ajiita ni mtu wa sunna. Jamani, ni lazima tulaumiane katika hili. Mwavunja moyo wasomeshaji, pamoja na kuwa usijali Ahli sunna, hata akaja mtu mbele ya macho yake kuna hadithi la rajulan wahidan, hata mtu mmoja akija atasomesha. Wala sidhani kuna mtu wa sunna eti kwa kuwa anayekuja kusoma ni mtu mmoja atamtupa, atakaa na yeye atamsomesha. Lakini aliyekula hasara ni nani? Aliyekula hasara ni mimi na wewe ambao hatutaki kwenda kukaa chini kusoma, na ndiyo iliyowapeleka ahlul bid'ah kufikia pale walipofikia.